Jonathan Ikangalomba wananchi wanamvizia kutoka Kongo.
Mm. Ndio.
Na tukafuatilia kwa undani. Sijui mimi huwa nataka tujue kwanza mchezaji ana mkataba alikotoka au hapana. Katika kuchimba chimba tukagundua hana mkataba na Vita Club.
Mm.
Unajua alikuwa kwa mkopo tu pale.
Ah.
Kwa hiyo wananchi ni kama kuteleza tu. Ikangalomba, unajua narudia tena, watu wengi wanataka wajue wachezaji wengi wa Kongo wanaocheza kwenye zile timu sio wachezaji wa klabu.
Ah.
Isipokuwa TP Mazembe ndio klabu ambayo ina wachezaji wengi.
Mm.
Lakini ukimwangalia kama Jonathan Ikangalomba anacheza Vita Club kwa mkopo.
Mm.
Yule anamilikiwa, kuna jamaa mmoja ni tajiri sana pale Bonyenya, ni injinia wa mabarabara.
Mm.
Ninapozungumza na wewe alikuwa Ubelgiji. Siwezi sitaji jina lake hapa, ni mtu mzito kidogo, lakini yule ndo anamiliki nani?
Ndio, ndio.
Ikangalomba.
Mm.
Yule ndo alimpeleka Ikangalomba kucheza Vita Club, na mwisho wa siku Yanga wameona anafaa kuja ndani ya timu yao. Huyu bwana ni pacha wa Mpanzu. Yaani alipokuwa Mpanzu, performance ya Mpanzu ilikuwa inachangia kwa kiasi kikubwa pia kuwa pamoja na Ikangalomba.
Ah.
Yaani asipofunga Mpanzu basi assist kutoka kwa Mpanzu, na kama unakumbuka kwenye finali ya FA assist alitoa Mpanzu, Ikangalomba akaweka mpira nyavuni, wakaenda kushangilia pamoja kwa kuteleza hivi, na kuna picha moja hivi nimeipost hapo pamoja hivi.
Ah. Mm.
Kwa bwana, wananchi wamejishindia, wameshinda bonge la mchezaji.
Ndio.
Yes, Ikangalomba ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa sana. Hakimbii kama Mpanzu vile unavyomuona.
Ah, ah.
Yes, lakini ni fundi sana na ana utulivu mkubwa sana.
Ah. Aha. Sasa mi nataka nijue, maana wewe ndio una
Hivi Mpanzu ana mbio eh?
Mpanzu ana kasi wewe. Ana kasi kwa wewe umeona akiwa na mpira.
Anakimbia Mpanzu? Au viwanja vya hapa, viwanja vile vifucha na KMC ni hakina upana.
kati ya hawa wawili hao wenyewe.
Sasa kuniambia nani atakuwa juu?
Eh.
Yaani kwa sababu wanacheza klabu tofauti. Kila mmoja ataisaidia klabu yake.
Lakini kiuwezo wewe unawaonaje yani?
Kwa msimu uliopita Mpanzu alikuwa zaidi ya Jonathan kutokana na vitu alivyovifanya, lakini Jonathan alimfanya Mpanzu kuwa juu.
Eh. Aha. Mm.
Sio alikuwa mapacha?
Eh, kwa walikuwa wanategemeana hivi.
Wanategemeana. Yaani Mpanzu alikuwa anamtegemea Jonathan na Jonathan alikuwa anamtegemea huyu Ikangalomba.
Mm.
Ila nimekwambia utofauti wao ni kitu kimoja.
Eh.
Mpanzu anakimbia eneo kubwa uwanjani, kama unamwangalia anamuona anakuja katikati ya uwanja, atenda pembeni, atenda wapi.
Ndio.
Jonathan sio mtu wa vitu hivyo, kama anatokea pembeni analifesi lango la mpinzani, yuko vizuri, ni mtaalamu mwenyewe anasema.
Yaani swali rahisi anasema, yani kwa mfano wewe kwenye timu yako una
Yes.
Yaani nani mkali ize tu.
Mpanzu, una Ikangalomba, unamchukua nani?
Mimi sio namchukua nani? Na wachukua wote wawili waje wacheze pamoja.
No. Tulishai dunia kwa zaidi ya miaka 10 tushaimshindanisha Cristiano Ronaldo na Lionel Messi.
Wewe
Wanacheza timu tofauti na kila mtu alikuwa na mchango kwenye timu yake.
Mm.
Basi ngoja nikujibu,
Ndio.
Lakini kati ya Ikangalomba na Elie Mpanzu, kwa jibu moja tu, nani mkali kati yao?
Naomba ngoja nikujibu.
Eh.
Na wote wawili ni wakali kwa sababu mimi nataka mimi niwapige wachezaji kutoka Kongo.
Kwani wanapigwa mawe tu? Kwani
Sikiliza sasa. Wakati wanacheza Vita Club, Ikangalomba alikuwa anakula winga, Mpanzu namba 10.
Eh. Ndio.
Yaani wale walikuwa wanabadilishana.
Hata Cristiano Ronaldo alikuwa anacheza winga, Messi alikuwa anacheza namba 10.
Mm.
Nani alikuwa fundi kati yao?
Sasa ndio maana narudia tena, wote ni wakali, Mpanzu mkali na Ikangalomba mkali.
Bana hilo
Haya, tuna mwakilishi hapa.
Kuna clip moja hivi.
Ehe, tumsikilize.
Hello. Habari?
Kwangu mimi naona Yanga ilikuwa haina haja ya kumsajili Jonathan Ikangalomba kwa sababu yeye ni winga ambaye anatokea zaidi pembeni, na katika maeneo ya pembeni kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri katika maeneo hayo.
Ndio. Mm.
Clement Mzize anatokea pembeni, anaperform vizuri, lakini pia Aziz Ki sometimes huwa anaweza akatokea pembeni akaperform.
Ndio.
Pia Pacome Zouzoua anaweza akatokea pembeni akaperform. Yanga walikuwa wanahitaji zaidi striker ambaye atakuja kusaidiana na Prince Dube kwa sababu mchezaji wao
Ndio.
Yanga, sikiliza Nasho. Yanga mawinga wao wengi bado yani hawakuwa na winga type ya Ikangalomba. Ilikuwa lazima wapate winga anayecheza style yake.
Yaani usimwambie tu winga.
yani hilo na kuelewa
Yaani katika wide players waliokuwa Yanga hakuna mwenye kama Jonathan ata copy ile performance aliyokuwa anaifanya best huko. Hakuna winga hata huyu anayefikia ubora wa yule jamaa.
ya hiyo haina shida, lakini walikuwa wanahitaji zaidi striker pamoja na beki wa kati. Hayo maeneo kwangu mimi naona Yanga ndo walipaswa kuwekeza zaidi nguvu, kwa sababu tayari wana striker Prince Dube ambaye fomu
Mm.
Mzize ni striker wakati.
yake, lakini sasa hivi hachezi striker na amekuwa akitokea pembeni tangu kipindi cha Miguel Gamondi.
ambaye anamudu vizuri sana akitokea pembeni na amekuwa na mchango kwenye timu yao. Pacome naye akitokea pembeni ana perform vizuri na amekuwa na mchango. Kwa hiyo haya maeneo kwa sasa hivi kwa upande wa Yanga ya pembeni kulia na kushoto tayari kuna watu wanafanya vizuri.
Ndio.
Wanahitaji kuongeza striker mwenye profile kubwa ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la namba 9 katika klabu ya Yanga, lakini pia waongeze beki mwingine ambaye atakuwa na uwezo mkubwa kushinda Bakari Mwamnyeto ambaye anakaa benchi. Kwa sababu Yanga sasa hivi wana mabeki wawili wakati Ibra Bacca pamoja na Dickson Job ambao wametengeneza partnership nzuri sana na wamekuwa na mchango mkubwa sana pale ambapo wakiwa pamoja.
Ndio.
Lakini endapo mmoja wao akikosekana, Dickson Job akikosekana au Ibra Bacca akikosekana, Yanga wana struggle. Kwa hiyo wanapaswa pia kuongeza beki mwingine mwenye uwezo.
Lakini Nation kuna mara nyingi sana
Nasho, Isa, samani mara moja. Huyu beka ambaye leo hii tunamweka kwenye level ya kawaida sana kwenye ndani ya nchi hii, Bakari Nondo
Beka yupi?
Bakari
Bakari Mwamnyeto.
Mwamnyeto, ndani ya nchi hii ukimuondoa Abdulrazak Hamza, ukimuondoa mtu kama Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, mchukue defender mmoja wakati ambaye ana uwezo mkubwa kumzidi Bakari Nondo.
Sio lazima ukasajili beki ambaye ni Mtanzania.
Sasa ukienda kuleta mtu wa kigeni afu akakaa benchi mbele ya hao wanaume wawili, kwa sababu ukumbuke Yanga sio kwamba
Yaani si lazima. No. No, yani issue inatakiwa aje beki ambaye anaweza akacompete.
yani
Kama yani beki walishai kumleta Gift Freddy kutoka Uganda, si ndio hivyo?
Na Mamadou
sio Mamadou
Na
Doumbia pia.
Doumbia
Kiwachani.
Mamadou Doumbia. Wote hao walishindwa kucompete. Sawa? Lakini wanatakiwa kutafuta beki ambaye atakuja kucompete na hao walinzi wawili wakati.
Sema Nation, unajua. Sema unajua Nation changamoto ni nini? Unajua nafasi za wachezaji wa kigeni ni 12 pekee.
Ndio.
Ndio.
Na Young Africans kwenye eneo la ulinzi hawana hiyo changamoto kubwa sana, kwa kuwa wana pair ambayo inafanya vizuri, kwa maana Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Kuna sehemu ambayo hatuwezi kuzalisha hao wachezaji, kwa hiyo tunahitaji kwenda kusajili kutoka nje. Kwa kuwa ndani una Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca wanafanya vizuri. Then backup ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye akiingia kwenye kikosi huwa haendi kukudisappoint.
kukudisappoint
Kwenye game zote mpaka wanafika finali, kwenye game ambazo Yanga wanakwenda kushikilia bomba, akiingia Bakari Nondo Mwamnyeto kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya na timu kama walikuwa wanahitaji kudefend, walikuwa wana defend wanafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans sehemu ambayo wanahitaji kwenda nje kusajili ni kwenye sehemu ambayo ukikaa ukiangalia unaona kabisa kwamba hapa pana tatizo. Labda kwenye mfano wa strikers, labda Prince Dube ameshindwa kuchallenge, amekuja Baleke hapewi nafasi kwenye kikosi. Wanahitaji kuweza kumwachia Baleke waende kumpata strikers mwingine kutoka nje, sawa, kwa kuwa hapa nyumbani striker wa namna hiyo hatuna, tunaweza kukubali. Lakini Yanga kwenda kusajili beki wa kati wa kigeni,
wa kigeni.
Kwani ni dhambi?
sioni kama inaweza ikawa na impact.
Issue sio dhambi.
Yes.
Yani kwanza yani kuna kitu ambacho lazima tukijue.
Au kwani
Kwenda kuleta beki wa kati mwenye quality, ujue transfer is kama gambling fulani, kupata quality ya mtu ambaye anaweza kuja kuwaweka benchi au wanaume wawili wanaocheza pale kati.
Exactly.
Sio kwamba Gift Fred alikotoka alikuwa mbovu. Sio kwamba Mamadou Doumbia alikotoka alikuwa mbovu.
National team player
Yani kuna muda hata wewe mwenyewe unafikirishwa kwamba naenda kuleta defender wakati ambaye anakuja kucompete na wao wanaume. Je, ataweza kuwaweka benchi?
Ndio inatakiwa watafute.
Akikaa benchi yeye ni hasara kwa timu ujue. Na ndio maana mpaka sasa hivi umeona kila defender anaokuja pembeni Simba akija wa kigeni afu akakaa benchi mbele ya yule mwanaume Mohamed Hussein Tshabalala, inafikirisha yani kwamba wewe umekuja kumshikia viatu Tshabalala tena, sio kumpa challenge kubwa. Kwa hiyo kiuhalisia Yanga kwenye maeneo ya pembeni walikuwa na ufinyu wa quality players, hilo tukae tukubali. Kennedy Musonda ndo wide player wa Yanga hao. Kwa sababu Pacome Zouzoua ni inside 10, kwa sababu hawezi kukaa pembeni muda mwingi akawa yani ana attack kwenye flanks. Mara nyingi anaukata uwanja anaingia ndani Pacome. Ushanielewa? Clement Waridi Mzize ndo tunamuona sasa hivi anatumika kama striker ambaye anatokea pembeni. Kuna muda anaikuwa joint striker yeye pamoja na Prince Mpumelelo Dube ndani.
Ndio.
Wachezaji ambao wanamudu kucheza wide ile typical, mmoja wapo ni yule Dennis Daudi Mkane, mtu kama Faridi Musa. Je, unahitaji matokeo game ambayo unahitaji kwa hali na mali, unakuja kumuingiza mtu kama Kennedy Musonda kwenye performance ile, anaweza kukuofa kitu kikubwa? Na je, mwalimu aliyokuja anatumia aina gani ya football? Ujue tusianze kumcompare Said Ramovic aina yake ya football na mtu kama Miguel Angel Gamondi. Miguel Angel Gamondi kuna nyakati Yanga walikuwa wanapiga pasi mpaka 15 ujue, kipindi wanafanya build up yao kwenda kuleta goli. Lakini Said Ramovic very direct football. Pass tatu timu ipo juu. Kwenye flanks tunakimbia.
Kwenye muda ambao tunahitaji kufungua booster pembeni tufungue tukimbie. Lakini muda wa kukimbia, na ndio maana unaona muda mwingi sana Pacome anaibia, anacheza pembeni, anaingia ndani kwenda kuswitch. Mtu kama Stefan Kiazizi hata ukimpeleka wide, kwa sababu ana uwezo wa kucheza maeneo yote yale, lakini hawezi akakupa performance kubwa kama anayokupa mchezaji ambaye mwenye uhalisia wa kucheza pembeni ujue. Kwa hiyo mwalimu inawezekana mahitaji yake alisema kwamba kwenye timu yangu kwa aina ya wachezaji niliokaa nao ndani ya mwezi mmoja, nahitaji liwepo ongezeko la winga, liwepo ongezeko la striker. Na naamini Young Africans hawawezi kwenda bila beki wa kati kwa sababu actually wana mabeki wa kati watatu tu.
Ndio.
Lazima watatafuta beki wa kati mzawa.
Mbalaso amerejeshwa chini pale. Azizi Andambwile.
Azizi Andabwile.
Lakini hafiti.
Yes.
Sio natural position yake, lakini naamini kwamba Yanga katika mahitaji ya mwalimu lazima mwalimu atakao ameambia kwamba kuna addition ya beki wakati mwingine ambaye nitamuhitaji.
Yani nani Andambwile.
Lakini hata mwalimu pia naye anaangalia, je, katika maeneo sahihi na ya muhimu ambayo anahitaji kuongeza watu na umuhimu wa kuongeza beki wakati wa kimataifa.
Yani haina shida kabisa, ili mradi tu huyo beki anakwenda kuperform, anapata namba. Yani ngoja
Sasa kuperform ni jambo jingine kwenye usajili, kwa sababu hata nisikilize ngombe kitu.
sasa Nira, kama ndo hivyo basi haina haja ya kusajili wachezaji wa kigeni.
Bana, sawa, Nasho nisikilize. Naomba mnisikilize hapa.
Mchezaji wa kigeni lazima asajiliwe aende akaperform. Kwani pale Yanga ni wachezaji wa kigeni, hamna wachezaji wanaokaa benchi? Musonda hakai benchi.
Kwa sababu gani anakaa?
Si ameshindwa kuperform?
Aha, kwa hiyo unahitaji kwenda kusajili mchezaji ambaye atashindwa kuperform.
Ehe, ngoja Msonda amekaa benchi kwa sababu ameshindwa nini? Kuperform. Lakini kwa nini labda nataka nitolee mfano labda Boka, kwa nini Boka huaga anaanza?
Nani?
Boka asipokuwa injury akiwa fit, kwa nini Boka anaanza?
Kwa sababu ana performance nzuri.
Kwa sababu si ana uwezo. Ehe. Kwa hiyo hata mchezaji wa ndani unaweza ukamsajili mchezaji wa ndani akashindwa kuperform pia.
Ehe, mtu anayecompete naye.
Unaweza ukasajili mchezaji wa nje akashindwa kuperform. Kwa hiyo klabu ya Yanga wanapaswa kuongeza beki wakati hata akiwa nje au akiwa wa ndani, lakini wanapaswa kuongeza beki wakati ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia eneo lao la ulinzi. Hasa tumewashuhudia Yanga wakiwa na
Labda tuje ku challenge hapa hapa.
Bana, mimi
struggle.
Umesikia Isa, ngoja sekunde tu.
nawaelewa na nadhani tutakuja tuendelee hapo pia. Nira, wala hata usipate wasiwasi. Mimi nataka niwakumbushe tu hapa kwa sababu dakika 4 pekee ndizo ambazo zimesalia na kuna shilingi 150,000 hii ambayo inakwenda kutoa.
Kuna baadhi ya maeneo tunajua kabisa tuna changamoto kubwa sana sasa hivi. Mfano mwepesi leo hii kwenye eneo la defensive midfield, performance anayokupa Yusuf Kagoma, unaweza kufikiria kwenda kutafuta defensive midfield wa kigeni kwa performance ile au performance ambayo anakupa Adolf Mtasingwa? Na ndio maana hata Young Africans wenyewe walikuwa wanahusishwa na Adolf Mtasingwa kwamba mbadala wa Khalid Aucho tunamfikiria Adolf Mtasingwa. Kwa sababu gani hawakumfikiria mtu mwingine? Kwa sababu performance yake ile ni kubwa, hata wewe mwenyewe kwenda kutafuta mchezaji wa kigeni na kufikirisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo unaweza kwenda kutafuta mchezaji wa kigeni kulingana na watu ambao waliokopo kwenye hayo maeneo hawa perform vizuri, lakini kama unapata watu ambao wana perform vizuri kwenye hayo maeneo, hata wewe huwezi kufikiria wazo la kwenda kutafuta mchezaji wa kigeni. Tulionaga hapa Aishi Manula kwenye milingoti yake alikuwa anafanya vizuri. Simba hawakufikiria kwenda kutafuta backup ya kigeni, lakini kila siku tutakuwa tunaongea hivi, lakini kiuhalisia kwenda kupata krimu ya mtu kama Dickson Job katika bara la Afrika, kwenda kupata krimu ya mtu kama Ibrahim Abdurabaka mwenye performance ile kwenye ukanda wetu huu, unaweza ukastruggle sana na ukaja hapa na wachezaji wenye level ya kawaida tu kuliko hao wachezaji ambao tunao sisi Tanzania. Kiuhalisia kuna baadhi ya maeneo kweli Yanga lazima wafanye addition ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa, lakini sio eneo la center back. Eneo la center back wapo ma center back ambao wanaweza kwenda Yanga na wakafanya vizuri ambao ni wazawa, lakini sio kwenda kutafuta sasa hivi center back wa kigeni kwenye klabu ya Yanga. Labda mimi nadhani itakuwa ni mtihani mgumu sana.
Yani mimi hoja yangu mimi ni kwamba Yanga wanatakiwa kuongeza beki wakati. Watamtoa nje.